Na mnatumaini umzima na buheri wa afya kabisa. Karibu tena katika makala ambazo zinakujia kupitia MAUYATV. Kwa siku ya leo utakuwa nami Ibrahim Mgaza ambaye nitakualika katika makala hii ambayo imejikita mahususi kutizama vilabu vya juu zaidi vya mpira wa miguu kwa mwaka 2020-2021. Kwa mwaka huu orodha hii imekuwa ikitawaliwa sana ama kushikiliwa sana na vilabu kutoka katika ligi kuu ya huko Uingereza. Watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi, ni kwa nini ligi ya Uingereza imekuwa na vilabu vingi ambavyo vimekuwa katika orodha hii ya vilabu 20 bora ambavyo vimetokea ulimwenguni. Ni jibu ni kwamba ligi hii imetawaliwa sana na mikataba yenye thamani, na mikataba yake na thamani ya pound bilioni 8 kwa miaka mitatu mfululizo. Hali hii imefanya ligi hii iongeze orodha ya vilabu tajiri zaidi vya mpira wa miguu ulimwenguni. Kwa mapato ya klabu kutoka ligi hii, basi inafanya ligi hii iwe na vilabu vingi, huku ligi nyingine kama Ligi 1 kutokea huko Ufaransa nayo ina vilabu vyake ambavyo pia vipo katika orodha hii ya vilabu vya juu zaidi katika mpira wa miguu ulimwenguni. Lakini ligi nyingine ni ligi ya Uhispania, na maanisha La Liga. La Liga pia ina vilabu vyake ambavyo vinashikilia nafasi katika orodha hii ya vilabu 20 bora duniani. Lakini ligi nyingine ni ligi ya Bundesliga, ambayo ligi hii ina vilabu ambavyo pia vimeshika nafasi nzuri kutokana na ligi hii pia ina thamani kulinganisha na ligi ya Hispania. Hivyo hali hii imeweza kuongeza idadi ya vilabu pia katika orodha hii. Lakini kwa siku ya leo nafasi ya kwanza ni pamoja na timu kutoka huko England ama Uingereza. Hii ni kwa sababu ya ligi hii kuwa na thamani zaidi katika mikataba yake. Hivyo katika vilabu 20 bora tutaanza na nafasi ya 20, ambapo nafasi ya 20 imekamatiwa na Everton. Everton wako nafasi ya 20 wakiwa na mapato ya paundi milioni 244, huku nafasi ya 19 ikishikiliwa na timu ya Napoli. Timu ya Napoli ina mapato ya paundi milioni 245.6, huku nafasi ya 18 ikishikiliwa na Southampton wakiwa na paundi milioni 259.9 ambazo zimeifanya klabu hii kuwa katika nafasi ya 18, huku nafasi ya 17 ikishikiliwa na West Ham United. West Ham United wana takriban mapato ya paundi milioni 261.3, huku nafasi ya 16 ikishikiliwa na FC Schalke 4 ambayo ina takriban paundi 282.1, huku nafasi ya 15 ikishikiliwa na Inter Milan. Inter Milan wao wakiwa na pound milioni 321.2, huku kiwango hicho kikifanya klabu hii kuwa katika nafasi ya 15. Huku nafasi ya 14 ikishikiliwa na mji wa Leicester, ambao klabu hii inamiliki pound ama mapato ya paundi milioni 332.2, huku nafasi ya 13 ikishikiliwa na Atletico de Madrid kutoka huko Uhispania, huku ikiwa na pound milioni 333.9, lakini nafasi ya 12 ikishikiliwa na timu kutoka huko katika ligi ya Bundesliga Borussia Dortmund ambayo ina takriban mapato ya pound milioni 407.4, huku nafasi ya 11 ikishikiliwa na Tottenham Hotspur ikiwa na pound milioni 435.5, huku nafasi ya 10 ikishikiliwa na timu kutoka huko katika ligi ya Italia Juventus ambao wana takriban pound milioni 496, huku nafasi ya 9 ikishikiliwa na timu kutoka ligi ya Uingereza ambayo timu hii mapato yake ni pound milioni 519.5, huku nafasi ya 8 ikishikiliwa na The Blues ama Chelsea wakiwa na pound milioni 524.3, lakini nafasi ya 7 ikishikiliwa na timu kutoka katika ligi nyingine ambayo timu hiyo ni Paris Saint-Germain ama PSG. Wako nafasi ya saba, wao mapato yao ni pound milioni 595.4, lakini nafasi ya sita ikiwa inashikiliwa na Arsenal, ambao Arsenal wanamiliki mapato ya pound milioni 597.1, huku nafasi ya tano ikishikiliwa na Manchester City kutoka Uingereza. Manchester City wao wanamiliki pound milioni 646.2, lakini nafasi ya nne ikishikiliwa na Bayern Munich. Bayern Munich wao wana mapato ya pound milioni 719.8 ambayo inafanya iwe katika nafasi ya nne, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na FC Barcelona. FC Barcelona ni kutoka katika ligi ya Uhispania ambayo timu hii ina mapato ya pound milioni 793.2, lakini nafasi ya pili ikishikiliwa na Real Madrid. Real Madrid wao wakiwa na pound milioni 700 point milioni 700 milioni 799 huku ikiwa nafasi ya pili. Lakini nafasi ya kwanza ni kama alivyokwisha kukwambia mwanzo, ni timu kutoka huko England ambayo timu hii ni Manchester United. Manchester United wana takriban mapato ya paundi milioni 827.9 huku nafasi hiyo ikishikiliwa na huyo ama shujaa huyo ama mashetani wekundu kutoka katika ligi ya Uingereza. Kama alivyokwisha kusema mwanzo, timu ya kwanza basi inatokea katika ligi ya Uingereza ambayo ni Manchester United ambao wana mapato ya pound milioni 827.9 ambao unaifanya basi timu hiyo kushika nafasi ya kwanza katika idadi hii ama orodha hii ya vilabu bora huko ulimwenguni. Lakini kwa siku ya leo na kuacha na msemo usemao nimefanikiwa leo kwa sababu nilikuwa na rafiki ambaye hajawahi kunikatisha tamaa. Karibu tena katika makala nyingine ambazo zitakujia kupitia MAUYATV, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata makala zetu ambazo zinakujia kupitia MAUYATV na habari kemkem kupitia MAUYATV. Jina langu ni Ibrahim Ngaza, nasema kwa heri.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.